Mswahili.
Our special DJ.
Ni kukaribisha Uswahilini kupitia luninga yako. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Mswahili, tuyatazame maisha yetu ya Uswahilini. Walishanena kuwa panga hata liwe kali vipi haliwezi kukata kiu, lakini kupitia Wasafi TV tunakata kiu yako ya burudani kwa kukupatia kile unachokitaka. Haya, karibu Buza. Huku wenyewe wanasema kuwa sura mbaya sio ugonjwa.
Mswahili wanakwambiaje? Shughuli pambe ya Mswahili, Uswahili ndo zetu. Leo tumekuja wapi? Tupo na watoto wa mjini wapi? Shughuli ni ya nini? Basi utajua hapa. Wewe tupo live kabisa. Hii ndio shughuli ya Mswahili. Tupo namna hii ili mambo endelee kuwa mazuri kabisa. Tunakaribishwa eneo la tukio. Hey.
Mswahili.
Our special DJ.
Kama tulivyosema, Mswahili siku zote shughuli zake zina vyakula vyake, zina mavazi yake, zina ngoma zake. Hapa tupo kwenye shughuli leo ni ya harusi. Sehemu nzuri kabisa kama tulivyokuambia, huu mji tutajua tupo mjini wapi, kwa watoto wa aina gani. Lakini hii shughuli tuliokuwa nayo leo kuna vyakula kama unavyoona. Mswahili tumesema ana vyakula na ndio hivi vyakula vyetu tunaendelea kuandaandaa hapa. Jamani, samani, mpishi ni wewe baba. Hebu tuambie gharama ya kupika labda chakula kama hiki kwenye shughuli ni kama kiasi gani?
Hichi hapo gharama yake 150,000.
150,000. Unampikia mtu sufuria imejaa kibao.
Kibao imejaa
Labda wanakutambua kwa majina, unaitwa nani?
mboga.
Mboga. Mboga unapatikana wapi?
Vyombo kila kala
Yombo Kilakala. Wewe ni professional wa mambo ya mapishi ya shughulini.
kabisa,
Swahili, chakula chetu kimepikwa na Bwana Mboga kutoka Kilakala. Sasa mfano kama mtu labda amepungukiwa, unaweza ukamsaidia au inakuwaje?
tunasaidiana.
Labda unapika vyakula aina gani? Aina ngapi?
Wali mweupe, pilau, biriani napika
Vyote vile anavyotaka na wewe ndio unataka.
vyote vile nilivyotaka na mimi nampikia hivyo hivyo.
Wanamwita Bwana Mboga, ni Mswahili mwenzetu. Vyakula ndo kama unavyoviona, anakuambia anapika vyakula aina zote, biriani, pilau, wali wa maji, vyote anataka. Labda chakula cha leo ulivyowapikia, ulipika kwa idadi ya sahani ngapi?
Idadi sahani 500.
Sahani 500. Na
Sahani 500.
sahani 500. Katika sahani 500 labda mchele kilo ngapi ili utoe sahani 500?
Mchele kilo 200, kikosa 180.
200, ukikosa 180. Na nyama labda hii mboga, maka tunaona kuna nyama hapa, labda nao wanunue kiasi gani ili watu waenee vizuri?
Nyama kilo 30.
Kilo 30. Chakula kinaenda vizuri.
Inaenda vizuri kabisa.
Hapa naona kuna watu wengi wengi hapa. Hii ni timu moja au ama ni watu wa kwenye shughuli?
Wengine timu moja, wengine watu kwenye shughuli.
Au wote ni watu vijana wako wapo kwako unawalipa au mpo kinamna gani?
Nawalipa.
Kwa hiyo wanakuita bosi mboga, tajiri wa Mswahilini. Mapishi ni kama haya unavyoona, anakuambia hiki ni chakula cha watu, sahani 500, mchele kilo 200 au kilo 180 unaweza ukapata mchele huo. Nyama ni kilo 30. Sisi Waswahili tuna vyakula vyetu, tuna michezo yetu, tuna mavazi yetu. Hapa Waswahili tunaandaa chakula ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Hii ndiyo shughuli kama ulivyosikia, ni shughuli ya harusi. Watu wapo wengi sana. Twende tukajue shughuli hii leo. Huku tupo mjini wapi?
Mswahili.
Mswahili wenzangu, shughuli zetu zinaendelea kwa raha kabisa. Kama tulivyokuambia, tumetoka tulipotoka, tumefika tulipofika. Majina yako vizuri, unaitwa nani?
Naitwa Adija Matimbwa, mtoto wa Yombo wa Biola.
Adija Matimbwa, mtoto wa Yombo wa Biora. Hebu tuambie, kule tulipotoka mpaka huku tulipofika, ili jambo ulilotuleta nalo huku umelipanga mwenyewe kabisa au familia mlikaa kama familia?
Familia tulikaa kama familia, tumelipanga jambo letu mpaka leo limefikia hapa.
Hebu tuambie kwanza, tunataka tujue kwenye umbea fulani, hiki kijora umekiuza bei gani?
Kijora nimeuza 10,000.
Kijora 10,000.
Kijora na mtandio 15.
Huu ndio uswahili wetu. Nimekuambia Kariakoo kina bei yake, lakini amekiuza 10,000. Kwa nini umekiuza 10,000?
Nimekiuza 10,000 na mchango umo umo.
Uswahili ndio huu, raha ndio hizi. Tuambie hii shughuli labda ni ya nani?
Hii shughuli ni ya mtoto wa kakaangu.
Mtoto wa kaka yako. Anakuita wewe nani?
Ananiita shangazi.
Shangazi kama shangazi. We shangazi yako anakufanyiaga nini? Shangazi yako ana matendo gani? Hebu tuambie sasa, tunataka tujue kwenye udambwi dambwi. Huku tulipofika panaitwaje?
Chamazi Mfenesini.
Chamazi Mfenesini. Mwanao anakaa wapi?
Mwanangu anakaa Yombo wa Biola.
Kutoka Abiola mpaka Chamazi Mfenesini. Hamkumshauri achukue mwanamke huko Abiola?
Mapenzi hayashauriwi, wamependana wenyewe. Sisi hatuna jinsi. Mimi kama mzazi inabidi nimfanyie.
Jamani, shughuli kama shughuli tumeiona na shangazi tumekuona. Tuambie, tukitoka hapa tumemaliza au kuna vitu vingine vinaendelea?
Hapana, kuna vitu vinaendelea.
Kama vitu gani?
Ule msemo leo punda afe mzigo ufike, ndio tunapoelekea kwenye uwanja wa tukio.
Mswahili anakwambia punda afe mzigo. Tunaelekea kwenye eneo la tukio.
Anatakiwa tumuulize mpishi. Pisheni kwa biza. Ankwe. Samahani kidogo. Tuwatamba sufuria moja na mboga yake tuweke ndani kwa niaba ya wageni wetu. Tuandalie wageni waliokuja afu. Nachukua chombo. Yaani tunataka sufuria moja.
Uswahili hapa saizi tunagombania ubwabwa. Kama ulikuwa hujui, ubwabwa umeisha, ngumi zinataka zilindime ili mambo yawe buruburu. Jamani Waswahili sisi tuna raha. Njoo kwetu Uswahilini. Wewe ushagombania ubwabwa? Eh? Ushawahi? Njoo kwetu uone Tutakupiga mangumi, tutakupiga mateke. Hii ndiyo shughuli pambe. Tuliambiwa sahani 500 na zote zimepita. Watu ni wengi, chakula ni kingi, sio kama chakula kidogo, chakula ni kingi lakini watu ni wengi. Wengine wanataka tatu, wengine mbili. Huu ndio Uswahili. Tuendelee kuvimba na Uswahili wetu.
Mswahili.
Mimi nachamba wanaume wote, baadhi ya wanaume wenye tabia, mtu anakutongoza umemkataa, oh, nishatembea naye, oh, ana ukimwi yule, na mwembamba. Mimi ndo asili yangu, sije kunenepa tangu nizaliwe. Kwenye familia yetu mimi ndo bonge. Mimi ndo bonge unavyoniona hapa, mimi ndo bonge. Kwa hiyo sijui nimemtangaza kanikataa, si mwanamke gani sijui. Wanaume wa tabia hizo waache. Ukitongoza kaukataa, shukuru Mungu. Kaukubali, shukuru Mungu. Sasa ukataza kumsambaza mambo za uongo, oh, yule vile, yule sijui a. Mara utasikia oh, ndo maana haolewi, kuolewa riziki. Na nina uzee gani? Riziki ikifika nitaolewa tu. Sawa, situmii uchawi, situmii ilizi chochote. Haolewi yule, sio na sura mbaya, hii sura babangu. Kwa hiyo wanaume wote, wanaume baadhi wenye tabia ambao wanatongoza wanawake wakakataa ndo kuwasambazia. Huyu si kama gogo, huyu si mchafu nimtembea naye, huyu si nini. Kumbe hata kugusa je kukugusa. Jamani, wakome.
Mimi namchamba mke mwenzangu, namwambia akome kunifuatilia. Yule mume sio wake wa peke yake, mume mimi ndio niloanza naye katika maisha. Naitwa Doki, mtoto wa Kariakoo. Chamazi nimehamia tu, lakini mtoto wa Kariakoo, Ushinani Kisiju, Pwani, mtoto wa maji kufa maji mazoea. Ndio mimi nadhani mama Dangote mwenyewe ananijua, mdogo wake wa Stara, mimi Kariakoo mtaa Grey. Habari ndio hiyo. Mama Dangote tuna udugu naye. Mimi ndo mdogo wake Zainabu, kina Pili Mnyaga wale wa Kariakoo gorofa namba 3 pale mtaa Sikukuu, ndio ifi zangu. Kwa hiyo namwambia mke mwenzangu akome kunifuatilia. Watoto wa Chamazi Uswahili ndo zetu. Kama kawaida tena akome. Mimi ndo Doki. Huyo Bujo siachani naye, nipo naye live.
Wanawake wadada waache ubabaifu, wanapopewa mizigo wairudishe tena kwa wakati.
Mswahili.
Mswahili.
Uswahili ndo zetu na sio shida zetu. Tushavuka huko. Ukitaka kujua tu shughuli pambe, angalia na watu waliokuwepo. Pambe ni pambe tu. Watu na vijora vyao, watu na pambe zao. Uswahili unaendelea kutamba. Shughuli ndio hii, hakuna nyingine.
Mswahili.
Katika huu Uswahili wetu wa leo tunavyotamba, tunajua leo tunaenda kupokea mokoto kama ulivyosema. Embu niambie kwanza, ile dondodo watu wanasema kuna mtu mwingine ukimpa ikifika zamu yako anaanzisha maneno haya na haya. Je, labda ushawahi kumfanyia mtu mambo haya?
Mimi sijawahi kumfanyia mtu na mambo kama hayo.
Na unategemea kuna mtu anaweza kufanyia hivyo?
Naweza nikasema nategemea au sitegemei. Katika kutoa kuna mwingine anakumbuka fadhila kurudisha, mwingine ana habari.
Kwani tunaingia hivi au unaenda kubadilisha?
Nitaenda kubadilisha. Yeah.
Niona, unaona nimefiti. Najulikana kimwana. Mtoto up to date, natinga pamba za mabaze yanifiti, nikipita natizamwa. Mtoto up to date.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kupitia Mswahili kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya Uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer wa Mswahili kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza, au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer wa Mswahili kupitia namba 0658996473. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Isaac Kilale na editor wa kipindi hiki Comrade Mwaseba, mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata ndani ya Wasafi TV.
Mswahili.